Misitu ni uhai, misitu ni mali, na zipo sehemu nyingi sana zilizodumu kwa miongo kadhaa tangu enzi za wazee wetu, zikiashiria, kuhamasisha na kuhimiza umuhimu wa kutunza misitu yetu, kwani pasi na uwepo wa misitu yenye kutunzwa na kuhifadhiwa vema, basi uhai wetu wanadamu na viumbe vingine vyote utabaki kuwa mashakani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko shule ya msingi Maarifa. Tumekuja kwa ajili ya upandaji wa miti. Tumekuja na miti ya kivuli, lakini miti pia ya matunda. Kwa hiyo tunamkaribisha mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maarifa kwa ajili rasmi ya kuzindua upandaji wetu wa miti. Tumeongozana na vijana wetu wa youth ambao ndio wafanyakazi kwa jitihada kubwa. Tukiadhimisha robo karne ya mashindano ya Qur'ani ya kitaifa 2026, tunaadhimisha kwa upandaji wa miti. Karibu mwalimu.
Natokea taasisi ya Aisha Sururu Foundation Youth. Leo nashukuru alhamdulillah, tumekuja kukamilisha upandaji miti wa shule ya msingi Maarifa iliyoko chini ya shule ya msingi Gongo la Mboto Maarifa, na baada ya hapo tunaelekea shule nyingine Jika, na kuna shule zingine kama 8. Asante sana, sina mengine zaidi ya kuongea.
Nashukuru kutuletea miti hii ya matunda na miti ya kivuli, na kwa kweli tumefarijika kwa sababu tuna eneo kubwa lilikuwa nyingine haina miti. Kwa hiyo kutupa miti hii itatusaidia, imetupandia vizuri. Sisi kazi yetu ni kusimamia, kutunza ili watoto wetu waweze kunufaika kupata kivuli na kupata matunda. Lakini pia sio tu faida hizo tu, nyingine kuna mbao, au sio? Na vitu vingi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tunawakaribisha na tunaipokea na tunaahidi kwamba tutaendelea, tutailinda miti hii. Wito wangu kwa wadau wengine nao waige mfano kama hii. Mambo ya msingi kama ndio mambo ya msingi ya kufanya. Haya ndio mambo ya msingi ya kufanya. Hii ni kizazi na kizazi kinapata kumbukumbu kwamba hii foundation au mtu au mdau fulani alileta kitu fulani au vipi? Kujitoa huko ndio kujitoa kwenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru. Kwanza mmepoteza muda wenu, mmekuja kupanda. Mama umri kama huo anapanda mwenyewe. Mwingine angebwaga tu au sio jamani, lakini wampanda, amekuja na vijana wake, amefanya kazi nzuri. Nawashukuru sana sana sana. Na mimi naahidi kwamba salamu zenu nitazifikisha kwa mkuu wa idara.
Tunashukuru Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kutupatia miti kwa ajili ya kupanda katika shule. Wametupatia miti 590 kwa ajili ya shule 8. Kwa hiyo hapa tumeanza na shule ya Maarifa ambayo tumepanda miti 200. Kwa hiyo tunaelekea Jika kwenda kupanda miti 70 na tutaendelea na shule zingine kuendelea na taratibu hizi za upandaji wa miti.
Karibuni sana. Taasisi hii inaitwa Aisha Sururu Foundation.
Aisha Sururu Foundation.
Kwa kweli katika mambo yote ambayo ni ya muhimu kwa ila mazingira, mmekuja kwa wakati mwafaka. Kwa kweli tunashukuru sana kwa miti ya matunda na miti ya vivuli. Hapa kauli mbiu tunasema kwamba mazingira ni uhai, ya tunzi ya kutunza. Ndio maana kuna miti kama hivi, lakini sasa ya matunda umetuongezea.
Na imani siku mkija hapa mtakula mafenesi na mtakula na maparachichi na vivuli.
Amina
Wakati wa Ramadhani jua limekupiga saumu na imekubana, unapumzika kidogo hapa ukisubiria magharibi.
kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Mm.
Tunatembea na falsafa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupanda miti ni ibada. Kwa hiyo tumekuja kupanda miti na tumefanya siku hii ya leo kuwa siku ya ibada kwetu Aisha Sururu Foundation. Tuko hapa na vijana wetu wa youth tunapanda miti. Asante sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Eric Francis Msuya, natokea shule ya msingi Mwangaza.
Maana una wageni leo hapa.
Tumepokea wageni kutoka taasisi ya Aisha Suluhu Foundation. Tumepokea miti ya matunda na miti ya vivuli kwa ajili ya kudumisha mazingira yetu ya shuleni na shule nyingine za jirani ambazo zinatuzunguka. Tunawashukuru sana kwa uwepo wao kutuletea miti hiyo, na sisi tunajitahidi kuitunza na kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yanayotuzunguka shuleni kwa usafi na usalama. Wametuletea miti hiyo kwa ajili ya watoto wetu au wanafunzi wapate sehemu nzuri ya kujisomea, mazingira mazuri yanayotoa hewa safi ya oxygen, ili wanafunzi wetu wakue kielimu na kifikra zaidi, kwa sababu miti huleta hewa safi katika mazingira. Tunawashukuru sana kwa nafasi hii ya pekee waliotukumbuka na sisi katika shule yetu ya msingi Mwangaza kwa kutuletea miti ya aina mbalimbali. Tunasema asante, hatuna cha kuwalipa, lakini zaidi tunazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie baraka, awajalie fadhila, waendelee kutenda wema huo huo wakitenda katika kuzunguka jiji letu la Dar es Salaam, wakijitolea kupanda miti kwa ajili ya taifa la kesho.
Nashukuru sana Aisha Suluhu Foundation kwa kutuletea miti, kwa sababu miti hii tutapata sehemu ya kupumzikia, tutapata mvua na hata pia maua yetu ambayo mbalimbali tuliyopanda yatakuwa. Kwa hiyo nawashauri na wale ambao wanakata miti na kuharibu rasilimali miti au misitu wasifanye hivyo, kwa sababu hivyo wanavyoendelea kufanya unasababisha nchi yetu kupata ukame na maendeleo yatakuwa ni mabovu.
Wito wetu tunaomba wadau wajitokeze kupanda miti maeneo mbalimbali, kwa sababu sasa tunaona mji wetu umetanuka, umekuwa mji mkubwa, miundombinu imekuwa imeimarika, lakini miti imepungua. Tuombe ushauri kwa wenzetu waliokuwa na nafasi, kuwaomba halmashauri kuwapa kibali cha kuweza kupanda miti hii ili ije kuwa baadaye nchi ambayo ina ukijani unaoendelea, kijani iliyoimarika. Tuondoe ukame huu ambao sasa hivi mazingira, eneo la mazingira na misitu wameshapiga vita kukata miti, ili tuwe na kijani ambayo inaendelea, ambayo kivutio cha nchi yetu. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana na karibuni katika hamasa hii. Tunaendelea sio ya kupanda miti tu, lakini tuko mpaka katika kutembelea wagonjwa na kuwatembelea mahabusu waliopo magerezani, kutatua shida zao mbalimbali ambazo tumekwisha kwenda kuziainisha.
Msingi Longoni A. Na sasa tunaenda kuzindua zoezi la upandaji. Huu ni mti wa ufenesi, tutapata kivuli lakini vile vile tutapata matunda. Asanteni sana Aisha Suluhu Foundation.
Okay. Kwa majina naitwa Mwalimu Benson Ezekiel Kanyabua, ni mwalimu wa taaluma katika shule ya msingi Ulongoni A. Nachukua nafasi hii kuishukuru taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa kutuletea miti mbalimbali ikiwemo miti ya matunda na miti ya vivuli. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa niaba ya mwalimu mkuu kuwashukuru kwa hii miti na tunaahidi tutaitunza na tutaisimamia.
Tuko shule ya Buguruni Moto Mpya na mkabidhi mti huu Mheshimiwa Diwani Bi Mariam Bakari na pamoja na mwenyekiti wa kamati ya shule. Tunapanda mti huu katika shule hii kama tulivyo leo katika ziara ya kupanda miti. Basi tumeendelea, tumefika shule ya Buguruni Moto Mpya na tunapanda miti na Mheshimiwa Diwani Mariam Binti Bakari.
Naitwa Mariam Bakari Swalehe, diwani wa viti maalum katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nipo leo hapo kwa kushirikiana na taasisi Aisha Sururu kwa ajili ya kupanda miti katika mashule mbalimbali, lakini leo wako hapa muda huu tuko Buguruni mpya hapa, Moto Mpya. Niwaombe ndugu zangu wana taasisi tulioshirikiana leo kupanda miti hii, mimi natoa shukrani kwa niaba ya walimu kwa sababu muda huu mliofika walimu walishaondoka kwa sababu ya tupo likizo, ndio tuko likizo, walimu walishaondoka, lakini mimi na kwa niaba yao tukiwa na mwenyekiti wa kamati ya shule yupo kwa niaba, na mwalimu mkuu tulikuwa naye lakini ameondoka muda si mrefu, mmepishana njia kidogo tu. Kwa hivyo leo tunatoa neno la shukrani kwa kutuletea miti 130 kwa ajili ya kupanda kwa shule hizi mbili. Kwa hivyo tunawahakikishia miti hii sisi tutaitunza, kuanzia mimi diwani, mwenyekiti pamoja na walimu na wanafunzi kwa ujumla, ili iweze kukua ikawa kama miti mingine kama tulivyokuwa tunayo.
Mwenyezi Mungu nashukuru mpaka saizi ametuweka salama, na Mungu awape afya njema kwa mliokuja. Tunashukuru kwa kutuletea miti. Nyinyi mmetuletea afya, hamjatuletea miti, kwa sababu ukizungumzia afya ya maji, ukizungumzia afya ya mwanadamu huanza na upepo. Upepo unapatikana na nini? Na miti. Kwa hiyo hatuna cha kuwapa sisi, tukusema alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mlipotoa basi aende akawajazie kwa kutuletea matunda mifenesi, machungwa, mipera pamoja na parachichi na kadhalika. Sina cha kusema kwamba nawashukuru, sio hichi tu mlichotuletea. Tunaomba mtuletee na minazi, kwa sababu naye vile vile tuna shida ya nazi. Asanteni.